Yaani kwa imani yako kabisa umekubali moja kwa moja kuwa Muislamu, eh?
Eh.
Asante sana Roda. Mimi kwanza nakupongeza, na kabla ya kukupongeza pia umechukua uamuzi wa maana, kwa sababu kujiunga na Uislamu ni kitu kizuri kabisa, kwa sababu Muislamu kwanza ana hakika kwamba anaishi maisha ya raha duniani, na kisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaenda kuishi maisha pia ya furaha.
Eh. Eh. Mm.
Kwa hiyo dada yangu, kuwa Muislamu hakuna kazi ngumu, ni kutamka maneno tu, na yale maneno utakayotamka kisha tutayatafsiri kwa Kiswahili, kisha baadaye utapata fursa ya kuchagua jina. Baada ya kupata jina jipya, basi wewe ushakuwa Muislamu. Kazi iliyobaki sasa ni kusoma Uislamu, hakuna ingine. Kwa hiyo dada, utafuatia nyuma ya maneno ambayo nitayazungumza, sawa?
Sawa.
Haya, sema bismi
Bismi Lai
lahi rahmani rahim,
Rahman Rahim.
ashhadu
Ashhadu an la
an la ilaha illa Allahu wa
ilaha illa lahu wa
ashhadu anna Muhammad
ashhadu anna Muhammad
Rasulullahi.
Rasulullah.
Kwa maneno haya ya Kiarabu, dada yangu, tayari ushakuwa Muislamu. Sasa kilichobaki uyafahamu umezungumza nini kwa faida yako wewe na wale ambao wanakusikiliza, kwa sababu tukiongea Kiarabu watasema hapana, kuna kitu wameongea. Nataka tuyafasiri kwa lugha ya Kiswahili ili watu waweze kutuelewa. Sawa dadangu?
Sawa.
Ehe, sema kwa jina la Mwenyezi Mungu,
Jina la Mungu, kwa jina
kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu,
la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye rehema,
mwenye kurehemu,
mwenye rehema, mrehemu.
kurehemu. Nakiri kwa moyo,
Nakiri kwa moyo,
natamka kwa ulimi wangu
natamka kwa ulimi wangu ya kwamba
ya kwamba hapana mola
hapana mola
apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja.
apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu kwa mmoja.
Nakiri kwa moyo wangu, natamka tena kwa ulimi wangu
Nakiri kwa moyo wangu, natamka tena kwa ulimi wangu ya kwamba
ya kwamba Muhammad
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Nimekiri na kuamini.
Nimekiri na kuamini.
Ee Mwenyezi Mungu, niongoze katika dini ya haki, katika dini ya haki, dini ya Uislamu.
Ewe Mwenyezi Mungu, niongoze katika dini ya haki, dini ya Uislamu.
Kwa maneno hayo dada yangu, tayari ushakuwa Muislamu. Sasa kilichobaki 64:2 ama 62:4, 62:2, hicho ndio kilichobaki Isaia. Wacha tusomee andiko, kuna kitu imebaki hapa moja.
Isaya 62:2 nasema hivi.
Aha.
62:2.
62:2 Isaia.
Na mataifa wataiona haki yako,
Mataifa watashuhudia kwamba umeiona haki, ndiyo.
na wafalme wote watauona utukufu wako,
Viongozi pia watajua utukufu wako. Maliza.
nawe utaitwa jina jipya.
Aha. Hebu mpe sasa. Leo unapata jina jipya. Jina gani dada yangu ungependa uitwe? Jipya kabisa, yaani jina ambalo ukiitwa mwenyewe unasikia raha duniani. Jina gani?
Si ndio tu Roda.
Gani hiyo? Sasa Roda hii ni ya kizungu, itabidi tuifunge vizuri, tuipeleke pale airport, tuwarudishie wenyewe wazungu. Sasa tuchukue jina la Kiislamu. Majina ya Kiislamu yako mazuri, kuna Khadija, Zainab, Fatima, Ruqayya, majina mazuri. Hebu chagua jina zuri ambalo la Kiislamu ukiitwa mwenyewe utapata raha duniani. Jina gani? Ama tukuchagulie? Tuchague. Wacha nimpe shekhe apate fursa ya kukuchagulia jina. Jina gani shekhe wangu? Tumpe jina gani? Fatuma. Shekhe amesema uitwe Fatuma, unasemaje?
Ehe. Sasa kilichobaki mama zangu wa Kiislamu, dada Fatuma ameingia katika Uislamu. Sasa mavazi. Ampe mwalimu naye aongeze kitu hapo.
Si ni mtoto wako? Sasa wewe unadhani pia utampa jina?
Naye pia apate jina.
Maanake yeye ni Muislamu tayari.
Tayari kweli kabisa. Sasa huyu aitwe Ruqayya. Aitwe Rukia. Unaonaje dadangu?
Iko sawa?
Iko sawa.